Pasipo mashauri taifa huangamia.
Amen.
Pasipo mashauri taifa huangamia.
Ndio. Ndio.
Lakini ustawi wa taifa ni mashauri mengi.
Mm. Amen.
Ustawi wa taifa ni mashauri mengi.
Ndio. Amen.
Unaangalia ni nani anayekushauri.
Ndio.
Je, ameficha nini nyuma yake?
Mm.
Je, anawaza nini nyuma yake?
Ndio.
Huyu mtu anataka uongozi?
Mm.
Huyu mtu anataka fedha?
Anataka fedha.
Huyu mtu anataka afanyaje? Yaani unaangalia nini anakushauri kwa sababu gani?
Ni kweli.
Lakini kama anakushauri ushauri ambao utafanya taifa linawili ama listawi, basi ushauri huo ni muhimu sana.
Mm. Mm. Amen.
Na ndio maana Mithali 11 Mithali 11:14 anasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Amen. Amen.
Bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Amen. Wingi wa mashauri.
Tena mshauri sio mmoja tu, wingi wa washauri huja wokovu.
Amen. Sio wingi wa naam. Naam.
Kwa sababu unakuta ni kama unafanya vizuri, unapambana ufanye vizuri, lakini unashindwa kutokea wapi?
Ndio.
Mtu ambaye hupenda mashauri shauri, basi unakuta anaweza akafanya vizuri.
Ndio. Kabisa kabisa.
Nchi yoyote ama taifa lolote linaweza kustawi vizuri alimadam tu litapenda mashauri.
Ndio. Amen. Kweli.
Lakini bila mashauri, taifa huanguka.
Ndio. Kabisa.
Biblia inazungumza hiyo, ni kweli.
Ndio.
Unapoona mtu anashauri, angalia huyu mtu nyuma yake anataka kitu gani. Kama anataka cheo, huyo mtu achana naye.
Naam. Naam. Achana naye huyo.
Kama anataka haki isimame duniani, basi huyo mtu asikilizwe, wala usimpunguze wala usimuondoe duniani.
Ndio, msikilize. Ndio. Eh.
Huyo mtu msikilize, usitake kumuondoa duniani ama usitake kumnyamazisha.
Msikilize.
Huyo mtu msikilize, maana pasipo mashauri taifa huanguka.
Msikilize. Ndio, huanguka. Naam.
Ni taifa gani ambalo linaweza likastawi bila kelele kelele?
Amna.
Unakuta huyu akija, huyu akija na mbinu yake, huyu akija, baadaye mnajikuta mnaweza kufanya vizuri.
Eh. Eh. Ndio. Ndio.
Nilikuwa na mtoto wangu huyu hapa anaitwa Betha.
Ndio.
Yeye ilikuwa kumshauri ilikuwa ni kazi sana, kazi ngumu sana.
Hey. Ngumu.
Ukitaka kumwambia sasa, dada, wewe ni udeki hapa, lazima ujipange. Yaani uende ukutani.
Ujiandae urudi.
Uende ukutani, yani urudi.
Unatafuta nitavumilia staili gani?
Yaani utafute, yani uangalie hivi, unajikuta yani baadaye mpaka kushauri inakuwa kazi.
Eh, kazi kubwa.
Lakini saa hizi baada ya kusikiliza mashauri mengi mengi ndipo nakuta ustawi ni mwingi kwenye maisha yake.
Amen. Amen, amen.
Kwa hiyo bila mashauri taifa huanguka.
Ndio. Ndio.
Unapoona kuna watu wanashauri ndio ustawi wa taifa.
Ni kweli.
Unapoona kuna watu wanapiga kelele kwamba hebu tufanye hivi, hivi hivi tupambane, huyu anaenda huku na huyu anapiga hivi na huyu anapiga hivi, ujue huo ndo ustawi wa taifa.
Ndio. Kweli, kweli, kweli.
Kwa sababu wote wakisema wakae kimya, yani tukae kimya hivi tu, hii taifa inaanguka.
Eh,
Biblia ni ya kweli, inasema pasipo mashauri taifa huanguka, lakini kwa wingi wa mashauri, wingi wa washauri, sio mmoja ashauri, sio mmoja tu apige kelele.
tunaanguka. Ni kweli kabisa. Taifa huanguka, bali wingi wa mashauri. Naam. Ah, hapana.
Hata Isaya 58:1 anasema piga kelele, waambie watu makosa yangu, makosa yao na dhambi na Yakobo dhambi yao.
Makosa, naam. Ndio.
Kwa unakuta yani bila makelele kelele, bila ushauri shauri hawezi kufika.
Kweli kabisa.
Kwa cha kwanza, ili taifa liweze kustawi, hebu liachie hilo taifa liwe na watu muhimu sana ambao wanaweza wakapiga kelele ukasikiliza.
Amen. Wanaosikilizwa. Naam. Amen.
Usifanye mbinu ya kutaka kuondoa watu wa Mungu wanaopiga kelele ama kuwanyamazisha, ila unachotakiwa kukifanya, hebu pambana sana, sio kidogo sana.
Hapana. Naam.
Sikiliza mashauri ya watu mbalimbali.
Ndio.
Kwa wingi wa washauri taifa hupata wokovu, lenyewe linaweza likaokoka lisiangamie, kwa sababu ya wingi wa washauri.
Pata wokovu kabisa kwa wingi wa mashauri. Naam.
Wingi wa washauri, yani sio mmoja, wa washauri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Washauri wakiwa wengi taifa linaokoka, lakini washauri wakiwa wachache taifa linaangamia.
Naam. Ni kweli
Angalau watawatokea hata hao wachache, muwape nguvu, taifa litastawi, litaonekana hili taifa ni kama lina akili akili.
kabisa. Ni kweli.
Lakini taifa likikaa kimya tu hivi hivi, wote tunaenda kutumbukia shimoni.
Ndio.
Mimi niseme kwamba pasipo mashauri watu, taifa, iwe kuanzia mtu, iwe kuanzia ngazi ya nyumba, pasipo mashauri basi huanguka.
Huanguka. Eh, ndio maana nyumba zingi zinachochora sana kabisa.
Ndoa nyingi zinachochora
Ndoa, familia zinaenda visivyo. Kwa nini? Hawajapokea mashauri.
mashauri, lakini ukipata mashauri mengi ya hapa na pale, basi ustawi huja katika nyumba yako ama katika taifa lako.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.
Amen.